Sana. Naiambia serikali, afadhali waganga wa jadi, afadhali waganga wa jadi staili waliokuwa natumia, kwa sababu kupiga ramli kusema mama yako ndiye mchawi, mjomba wako ndiye mchawi, jirani yako ndiye mchawi, walikuwa wakiongea wanamwambia muhusika tu, yeye ndo anayekuwa na hiyo siri, anajua mama yangu ndo mchawi, ndugu yangu ndo. Sio wapiga ramli hawa wanaojiita mitume, wanaojiita wachungaji, wanaojiita manabii. Serikali na itahadharisha, itazalisha watu wengi watakaokatana na mapanga. Na nataka niambie serikali, inisikilize, niambie serikali, hivi vifo wanavyoona watu wanauana hivi, kuna vifo vimeenea sana, hususan Moshi, Arusha, kanda kaskazini. Hivi vifo vinavyoenea sana, hivi vifo vinavyoenea sana, serikali munisikilize. Najua mbaya ni Mbarikiwa, ana wivu, ana wivu na makanisa, ana wivu na wachungaji. Najua mbaya ni Mbarikiwa, lakini nataka niwaambie serikali, hivi vifo ambavyo watu wanauana sana, wanauana sana, ni ramli chonganishi zinazopigwa na wahubiri wanaosema anayekuloga ni jirani yako, anayekuloga ni shangazi yako. Hebu sema ulikuwa mchawi? Ndio. Ulikuwa unatoka na nani? Nilikuwa natoka na jirani yangu, tulikuwa tunaenda makaburini kwenda kula watu. Jirani yetu yule mama Yakobo, mama Maimuna, mama Rashidi, hata yule aliyekufa yuko mle ndani anakula pumba. Na wahakikishia serikali, ni kweli inawezekana kabisa. Wanasiasa mnatamani kuona mchungaji aliyekusanya watu wengi, mnafanya urafiki naye ili mupate kula, ila nawaambia mtapata kula zenye damu, mtapata kula zenye damu. Watu watauana sana hizi nyakati, kwa sababu zamani ramli chonganishi zilikuwa zinapigwa kwa siri. Mtu mwenyewe akifika mbele ya safari anawaza, anasema kweli mama yangu anaweza akawa mchawi, kweli jirani yangu yule alivyonisaidia kile na kile anaweza kuwa mchawi. Anaamua kupuuza zile taarifa za mganga kimya kimya. Sio sasa hivi, hata akipuuza watu wameona kwenye mtandao, wanasema ndugu, umesikia, umeona, eti wewe ni mchawi, umeweka misukule ndani, eti wewe unamchukuaga mtoto wa jirani yako kwenda naye makaburini, kwenda naye ziwani, kwenda kuogelea. Nawahakikishia tena nawatangazia, ni kweli Mbarikiwa, Mbarikiwa, Mbarikiwa ni mbaya, si ndio? Mbarikiwa ni mbaya kwa wachungaji, si ndio? Mbarikiwa na wivu na wachungaji, si ndio? Wa kumdhibiti ni Mbarikiwa, si ndio? Mimi kwanza niwaambie, mimi kunidhibiti ni kuniua, na kuniua sio rahisi. Kunidhibiti ni kuniua, kunifunga hujanidhibiti, kunifunga hujanidhibiti. Hata kule gerezani nitahubiri, watu watakaotoka na roho yangu watakuja mitaani, watasema ramli chonganishi sio Biblia, sio neno la Mungu, sio uhubiri. Kuna watu watatoka bado watatoka na ile. Kwa hiyo mimi kunizima, mimi kunizima ni kuniua, na kuniua sio rahisi. Si kwa bunduki, si kwa kutekwa, si kwa watu kujipanga, sio rahisi, sio rahisi. Na ni mtu ambaye kwa kuwa ninachokifanya, kwa kuwa ninalolifanya, imweke tu yote, imweke tu yote. Bwana sasa, kwa kuwa ninalolifanya ni jambo la kiutu sana, la kiutu sana. Mimi nakinga madhara, nakinga madhara yasiwakute watu madhara. Hiki ninachokifanya akihitaji busara za mtu, endelea kufanya au acha. Alimadam watu wana mmeshasikia mama mtoto kaua mama yake, mtoto kaua ndugu yake, huyu kaua huku, huyu zote zile ni ramli, na hakuna mali ramli zinapigwa isipokuwa watu wanaosema tumekamata wachawi, tumekamata huyu ni mchawi. Wachawi wote piteni mbele, njooni mseme, Mnaloga na akina nani? Wanakuja wanataja majirani zao. Na mamlaka na tawala zipo zilikataza wapiga ramli, zilikataza wapiga ramli. Afadhali waganga, ramli walizokuwa napiga zilikuwa hazitokei kwenye mitandao ya kijamii. Leo vitu vinavyokusanya watu kwa wapiga ramli wanaoitwa mitume na manabii ni ramli chonganishi, tena zinakuwa hadharani. Hawa watu watawindana sana, watawindana sana. Na waziri wa mambo ya ndani, mimi ni mbarikiwa, mimi nasema ukitaka nikuonyeshe ramli, ramli hizo na nakuonyesha tu kabisa, hizi ndio ramli ambazo serikali mlikuwa mnakamata wakati ule wa albino, wakati ule wa albino. Hizi ndio ramli hizi, hizi ndio ramli hizi. Mfano wake ni huu. Nina ushahidi, vitu vyote viko mitandaoni, vitu vyote viko mitandaoni, mpaka nimekusudia kurekodi ramli fulani kama 3, 4, 5 hivi niziweke mwanzoni, nitahadharishe tena na tena serikali kwamba serikali ni kweli hamuingilii masuala ya dini, hamuingilii masuala ya dini, lakini kazi ya jeshi la polisi ni kulinda raia, ni usalama wa raia na mali zao na maisha yao. Tukiacha chuki zipandikizwe kiasi hiki, chuki zipandikizwe kiasi hiki na kusema hatuingilii imani. Kazi ya imani, kazi ya mhubiri ni kuambia watu waache maovu, watu waache maovu. Ndio kazi ya mhubiri kwa mujibu wa Biblia hii. Haina cha huyu ni mwalimu, haina cha huyu ni mwinjilisti. Ndio maana vijana fulani huwa wana comment sema, wewe mchungaji, kazi huduma zimetofautiana, huduma zimetofautiana. Kwa hiyo lazima usitake kila mtu afanye kama unavyofanya wewe. Hakuna huduma ambayo kazi yake ni nyingine. Kama ni unabii, ni kutoa taarifa juu ya ubaya uliotendeka mahali ama ubaya utakao kwenda kutendeka mahali. Hakuna huduma. Kama ni mwalimu, mwalimu ni kufundisha mtu asitende mabaya, atende mazuri. Kama ni mwinjilisi, ni mwinjilisi ambaye kazi yake ni kuhubiri watu waache mabaya watende mazuri. Hakuna mtu ambaye ameitiwa kupiga ramli chonganishi kwa mujibu wa Biblia ninayojua mimi. Hizi ramli ambazo zinatajwa, haya, sema, sema, we pepo sema, we ni nani? Mi bibi, mi shangazi, wewe, mimi jirani yake, mimi jirani yake, jirani. Serikali na wasii, na wasii. Ndio maana wakati mwingine wanaambia mimi ni TAKUKURU ya mbinguni, mimi ni mshirika pamoja nanyi, mimi ni mtu ninayeweza, kama kweli mna dhamira ya kuhakikisha watu wanakaa katika hali ya utulivu. Kuna wakati mwingine anasema nipeni nafasi niwape taarifa, mimi sina wivu wowote, sina wivu wowote. Yani sio mtu wa kuangalia kwamba sijui na walio na watu wengi na waonea wivu. Sina wivu wowote. Ninachojua ni kupambana tu kutafuta namna ambayo watu wanaweza wakaelewa kama nina kitu chema, na nina uhakika kwamba hiki tunachokifanya hapa kimeeleweka kwa hawa wachache, pasipo ramli yoyote. Wanafanikiwa kwa kupiga kazi, wanapiga kazi kufa na kupona. Wamefanikiwa kwa kupiga kazi, wanapendeza na kuishi vizuri kwa kuelekezwa, sio Mungu awapendezeze kimiujiza. Wanafanya kazi, wanafundishwa kuishi vizuri na watu wako hivi. Nina hakika na wengine watabadilika. Sina wivu, sina wivu na uchache wa watu, sina wivu. Nina wivu na mabaya yanayoendelea. Hawa watu ingia kwenye mitandao, hususan wa Global, ndio wanaorusha sana masuala ya ameuawa, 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 ameuawa. Ni ramli, ni ramli. Hakuna wakati ramli zimekuwa too much kama sasa hivi, kwa sababu akikemewa pepo amepewa mic, sema wewe ni nani? Mimi bibi, mimi. Kwenye Biblia nani alimtaja mtu? Yesu aliwahi kuisha, semeni nyie nani? Wakasema sisi ni jeshi, sisi ni mapepo. Kwenye Biblia wapi? Wapi ilikemewa pepo lilianza kutaja watu?
Chonganishi baba.
Pepo, sema we nani? Mimi bibi yake. Bibi yake ananichukuaga usiku, ananipeleka kuzimu, ananipeleka kwenda kuogelea. Mimi dada yake, mimi mama yake. Yaani hawajui kazi ya shetani ni kuchinja, kazi ya shetani ni kuchinja, kuua na kuharibu. Kwa sababu hawa wanaowataja na kuhakikishia kunakuwa na uadui tayari, anatafuta mahali ambako itaenda kuonekana ni mapepo. Aliropoka ropoka Rose Muhando akasema, meneja anataka kuniua. Kwani hakukuwa na uhasama na meneja wake? Hivi vinavyoitwa mapepo yanayoanza kutaja watu na nawapa taarifa muweze kufahamu, nyie hapa mfahamu, serikali ijue na dunia ijue. Hivi vinavyoitwa mapepo yanasema taarifa za watu. Mara nyingi nenda kafuatilie yule anayemtaja, tayari pana uadui, pana vitu ambavyo hawaelewani. Nenda kafuatilie, pana vitu ambavyo hawaelewani. Mimi naonya, tengeneza injili kwenye maisha yako. Usitengeneze injili kwenye drama, kwenye vitu ambavyo ni rahisi kueleweka. Wewe tenda mema, waonyeshe watu jinsi ulivyotenda mema. Tenda mema, waonyeshe. Kutengeneza injili ni kazi kuliko kuhubiri injili. Injili ni mambo yaliyobadilika kwenye maisha yako, njia ulizopita zisizo na ukakasi hata kidogo. Yesu asifiwe. Njia ulizopita zisizo na ukakasi hata kidogo. Una uwezo wa kumwelezea mtu, nilifanya hiki, nikafanya hiki, tena peupe peupe. Haya, hiyo ni sehemu tu, ni sehemu ambayo nitaka serikali ijue, na nafikiria kuwarekodia vipande kadha wa kadha. Nafikiria kuwarekodia vipande kadha wa kadha na kuwaonyesha haya, tutapona haya, jamii yenu itapona haya. Nirudi kwako. Yesu asifiwe. Nirudi kwako.